Ukiona kuna mtu yoyote anakuzuia kwenye eneo la kutoa, anakwambia usipeleke, unajua sijui unapeleka huko zinaliwa, zinafanya kazi gani, zinakuwa hivi, ujue yeye huyo anayekwambia hiyo statement kuna sehemu anatoa ambayo wewe hujui. Na kama yeye anatoa na wewe hutoi, uwe na uhakika kabisa 100% hautamfikia kwenye eneo lolote la uchumi. Hautakaa umfikie, hata kama ungekesha mlimani, unakesha na kukesha. Kama hili eneo linakupa shida, ni principle kabisa ipo. Wao wanatoa na sisi kwa Mungu wetu tunatoa. Sisi tuna mashaka, ndio maana kwenye principle hii Mungu hatimizi. Wao hawana mashaka, ndio maana kule kwa Mungu wao wanafanikiwa. Haleluya, haleluya. Kuna shida sana Lindi kwenye hili eneo la kutoa, na niliwaambia kabisa bila kificho, nikasema mkitaka tutembee kwenye huu maskini tusitoe, mkitaka tutoke tutoe. Na nashukuru wameanza kunielewa. Hata Ibrahim mwenyewe pamoja na mifugo aliyokuwa nayo, pamoja na utajiri aliyokuwa nao, alipimwa kwenye eneo moja tu la kutoa. Mungu hakumwambia chukua huyu mtoto au hii mifugo nenda kwa mama Hadija upeleke. Hakumwambia hivyo. Alimwambia nenda pale Moria. Alichompima, alipima msukumo wa kutoa. Kinachodetermine wewe kwa Mungu ni msukumo wa kutoa. Umetoa kwa msukumo gani? Ile thamani ya ile unaenda kuitoa ni ipi? Na nataka nikuambie, ukifanya hivyo mwaka huu utakuwa wa neema kwako. Haleluya. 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 Sasa somo langu la leo linasema jinsi ya kuitumia sala ya Bwana ili ikusaidie. Jinsi ya kuitumia sala ya Bwana ili ikusaidie kwenye maisha yako. Haleluya. Nisikilize vizuri kabisa, nitafundisha kwa kifupi. Yako masomo ambayo tukikufundisha tunakufundisha kwa habari ya roho ili uone ufalme wa Mungu. Lakini yako masomo ambayo tunapokufundisha tunakufundisha ili ule unabii uliotolewa kwa mwaka huo, ukitembea na haya masomo kwenye eneo la mafanikio, Mungu akusaidie. Somo hili si rahisi sana ukalisikia kwa sababu limebeba package ya mafanikio fulani ya mwili wako, roho yako na nafsi yako. Hivi vitu vinakwenda sambamba. Roho, mwili na nafsi, vyote unavyo wewe, vyote vinakwenda sambamba. Kwa sababu kilichofunika roho na nafsi ni mwili ulio nao. Na mwili wako ukiwa dhaifu, tafasiri yake ni kwamba hautapata nguvu za kuja kwenye maombi. Kwa hiyo ili roho istawi inahitaji kufunikwa na mwili uliostawi. Kwa hiyo tunapokufundisha masomo yanayozingatia mwili, roho na nafsi, ujue kwamba hivi ni vitu vitatu ambavyo vinakwenda sambamba, na Mungu amekupa wewe uliyekaa hapo na mimi niliyesimama hapa. Mtu yoyote unayemuona duniani ana nafsi na roho vilivyofunikwa na mwili. Haleluya. Ndio maana ukisoma kile kitabu, tufungue kile kitabu cha Mathayo, Mathayo 3 mstari wa 2. Ninaomba msomaji aliyejiandaa kunisomea Mathayo 3 mstari wa 2 na mwingine afungue Mathayo 4 mstari wa 17.
Biblia inasema Mathayo 3 mstari wa 2, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni unakaribia.
Ndio. Ndio. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hebu soma sasa Mathayo 4.
Mathayo 4 mstari wa 17 inasema, Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ndio. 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 Haleluya. Unaona Yohana kabla hajaanza kuhubiri anaanza na hili neno tubuni. Na Biblia inasema na Yesu mwenyewe wakati anaanza kuhubiri anaanza kutaja neno hili tubuni. Sasa ukienda kwenye Kiingereza hili neno linaitwa repent. Haleluya. Tunaelewana watu wa Mungu? Nisikilize tu vizuri, nikikuondoa hapo nikikupeleka kwenye sala ya Bwana tutatembea pamoja, alafu utaona concept yangu ilikuwa ni nini. Kwa nini Yohana ameanza tubuni wakati anaanza mahubiri yake, na Yesu anaanza na neno tubuni? Hili neno tubuni lina maana gani? Tufanye ufafanuzi, tutafute maana ya hili neno tubuni. Sasa ukitaka kulipata hili neno vizuri, nenda kwenye Biblia yako ya Kiingereza limeandikwa repent. Repent ukiitafuta kwenye dictionary za Kiingereza lina maana ya neno understanding. Tunaenda vizuri eh? Nitachanganya lakini utanielewa tu, na vizuri ukanielewa, kwa sababu ukinielewa kwenye Biblia utaelewa mazingira unayoishi. Na sisi maana yetu, ukishaelewa sasa neno ukalichukua ukalifanyia application kwenye maisha, maana yake neno litajibu na utapata unachokihitaji, na utaona Yesu ni mkubwa, Yesu ni mzuri, Yesu hadanganyi, Yesu anaweza. Alafu tutaendelea kumwabudu Yesu kama kawaida.
Amen.
Hawa watu wa TANESCO wana ajenda ya siri, lakini hawataweza kwa sababu sauti yangu inatosha.
Amen.
Mnanisikia kule? Na nyinyi mliokaa nyuma sasa, kwa sababu umeme umekatika na sauti ni ndogo, msogee sasa. Narudia tena. Yohana ameanza na neno tubuni, na Yesu wakati anaanza kuhubiri ameanza na neno tubuni. Sasa ukitaka ufafanuzi mzuri kwenye Biblia ya Kiingereza inasema neno repent. Ukienda kulitafuta hili neno repent kwa Kiingereza, kwenye zile dictionary za Kiingereza, maana yake ni understanding, maana yake ni uelewa. Na neno uelewa lipo kwenye akili, na akili za mwanadamu zipo ndani ya nafsi, na nafsi ya mwanadamu imetokana na pumzi, na pumzi za mwanadamu zimetoka kwa Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ngoja nirudie tena vizuri unielewe. Ukinielewa hapo, huu mwaka kwa habari ya neno ile, kwa habari ya unabii wa neno uwekezaji, na umeshawekeza, utatembea vizuri. Neno understanding kwenye neno repent ambalo Yesu ameanza nalo kwa maana tubuni, na Yohana akaanza nalo kwa maana tubuni, anazungumzia uelewa. Uelewa wa mwanadamu upo ndani ya akili. Akili za mwanadamu zipo ndani ya nafsi, na nafsi ipo ndani ya pumzi za Mungu, ambazo zile pumzi zimetoka kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Hebu tuangalie kwenye neno, ni kweli kinachotamkwa? Hebu fungua kwenye kitabu cha Ayubu, msomaji. Ayubu 32 mstari wa 8, alafu tuingie kwenye sala ya Bwana. Ayubu 32 mstari wa 8. Hebu soma pale. Sikiliza kwa makini.
Biblia inasema
Ndiyo. Umeme umekatika.
Ayubu 32 mstari wa 8,
Ndiyo.
lakini imo roho ndani ya mwanadamu,
Lakini imo roho ndani ya mwanadamu. Moja.
na pumzi za Mwenyezi huwapa akili.
Rudia tena, chukua mic urudie tena.
Lakini imo roho ndani ya mwanadamu,
Lakini imo roho ndani ya mwanadamu,
na pumzi za Mwenyezi huwapa akili.
na pumzi za Mwenyezi huwapa nini?
Akili.
Akili. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo akili zimetokana na pumzi za Mwenyezi. Sasa tusomee pale pale kabla hujakaa. Soma Mwanzo 2 mstari wa 7 tuone pumzi ni nini.
Mwanzo 2 mstari wa 7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Ndiyo. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi Ya uhai,
Akampulizia pumzi ya uhai,
mtu akawa nafsi hai.
Mtu akawa nafsi nini? Hai. Kwa hiyo pumzi za Mungu ndio zimetupatia sisi nafsi, na ndani ya nafsi zetu ndiyo kuna akili, na akili ndio zinatupatia uelewa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Mungu akitaka kukufanikisha kwenye eneo lako la uwekezaji, kama ambavyo tumepewa unabii, anakuja kwenye akili yako, kwa sababu ndio kuna understanding, ndio kuna uelewa. Mwanasayansi mmoja aliulizwa akili ni nini? Wale waliosoma wale, aliulizwa akili ni nini, mwanasayansi wa China. Akasema akili ni yale mambo yote mwanadamu aliyofundishwa tangu umeanza darasa la kwanza mpaka chuo, yale yote uliyoyafundisha, wakiyaondoa yale wakayaweka pembeni, kinachobaki ndiyo akili. Sasa hebu toa hayo mambo yote uliyofundishwa, yote ambayo unafundishwa kanisani, shuleni, nyumbani, hebu yatoe uyaweke pembeni, unabaki na nini? Halo, halo, tunaelewana? Leo nataka nifundishe tu, nisihubiri sana, alafu baadaye tutaomba. Kwa hiyo Mungu akitaka kukuondoa kwenye eneo ulilopo, kukupeleka kwenye eneo lingine, anafanya kazi na wewe kwenye akili zako. Ndani ya akili kuna vitu viwili vya muhimu, kuna mawazo na kuna fikra. Ndani ya akili kuna vitu viwili vya muhimu, kuna mawazo na kuna fikra. Fikra ni mtiririko au mkusanyiko wa mawazo wenye picha fulani ndani ya mtu. Ndio maana huko zamani wale watu wa kwenye siasa walikuwa wanasema zidumu fikra za, ili kusudi tujue wewe unataka kuanzisha mradi gani. Ukitaka kufungua duka, ukitaka kufuga ng'ombe, ukitaka kununua gari, ukitaka kufanya jambo lolote, chanzo cha hicho unachokifanya kinaanzia kwenye mawazo. Haleluya.
Amen.
Ukishawaza kwa muda mrefu kwamba mimi mwaka huu lile somo la uwekezaji limenikaa sana, lazima nifungue duka tu mwaka huu. Unaanza kuwaza sasa, lazima nifungue duka. Yaani lazima tu nifungue duka. Ukiamka asubuhi unamwambia mume wako, mume wangu we, tafuta hela, mimi lazima nifungue duka tu niwekeze, kwa sababu askofu amenifundisha uwekezaji na nimeona kabisa ninaweza kuwekeza, lazima nifungue. Sasa hapo unawaza tu ule mkusanyiko wa hilo wazo. Ukishafikia kwenye point ya wewe kuchukua maamuzi, unachukua maamuzi ya kufungua duka. Sisi tukija kukutembelea, kitakachotuthibitishia kwamba ulikuwa unawaza vizuri ni duka ulilofungua. Kwa hiyo tofauti yako na jirani uliyekaa naye, mnatofautiana kwenye mawazo tu.
Amen.
Haleluya, haleluya. Tofauti yako na wewe na jirani yako na rafiki yako na ndugu yako na kila mtu unayemuona unatembea naye, tofauti zenu ni mawazo. Yeye anawaza vingine na wewe unawaza vingine. Tunapokuja kwenye uhalisia ndio tunagundua kwamba aha, huyu alikuwa anawaza vizuri, huyu kidogo mawazo yake sio mazuri. Kwa hiyo Mungu akitaka kukuvusha kwenye eneo lolote lile, anacheza na mawazo yako, na shetani akitaka kukukandamiza kwenye eneo lolote, anacheza na mawazo yako. Haleluya, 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 watu wa Mungu. Kwa hiyo unapokwenda kuwekeza, chunga unachokiwaza. Unapoamka asubuhi, chunga unachokiwaza. Angalia sana mawazo ulio nayo. Kilichonisaidia mimi kuja kuleta ile zaka ambayo mawazo yangu yalikuwa kwenye school fees, yalikuwa ni mawazo yangu. Kuna wazo lilikuwa linakuja nisitoe, kuna wazo lilikuwa linakuja nitoe, kuna wazo lilikuwa linakuja nisitoe, kuna wazo lilikuwa linakuja nitoe. Mwisho wa siku nikasema, hili wazo la kimungu linaweza likanivusha hatua moja kwenda nyingine, hebu acha nitoe. Nikatoa, nikaona majibu. Chunga unachokiwaza. Haleluya. Chunga unachokiwaza. Haleluya. Hata nguo ulioivaa leo ni matokeo ya mawazo yako. Leo mama anavaa suti tu, usiniletee nguo nyingine.
Hivyo. Kwa hiyo ukiona nyumbani mama akuelewi au baba akuelewi, usimtukane, ombea akili yake. Haleluya. Sala ya Bwana iko Yohana 6 kuanzia mstari ule wa, ukisoma pale kuanzia mstari wa 9 ndio unaikuta ile sala ya Bwana. Wangapi wanaifahamu sala ya Bwana? Kuna wengine hawafahamu. Inabidi tumwambie baba afungue Sunday school sasa, ili sasa wote tuifahamu sala ya Bwana. Ile sala ya Bwana nafahamu kabisa kwamba wote mnaifahamu na ninafahamu mnaitumia, lakini leo mimi nitakufundisha jinsi ya kuitumia sala ya Bwana ikupe unachokitaka. Usiombe tu kama mazoea. Iko namna ambayo nakufundisha leo ukaombe, ukafanye majaribio, uone jinsi itakavyokupa majibu. Haleluya! Kwa sababu ukianzia mstari wa 9 kuisoma vizuri, panda juu kwenye mstari wa 7, wa 8 pale na wa 6 juu yake, Yesu anawaambia wale wanafunzi kwamba mnapotaka kusali msipayuke payuke. Lile neno payuka payuka, unajua unaposoma Biblia usivuke tu ukaenda ng'ambo ya pili, uwe ni mtu wa kutafakari. Anasema Mungu au Baba yenu wa mbinguni anajua mnachokiomba. Usipayuke payuke. Maana yake ni nini? Pangilia unachokiomba. Unakwenda kuomba maombi yenye uzito wa aina gani? Unakwenda kupeleka hoja ipi yenye nguvu kwa Baba? Unakwenda kumweleza kitu gani ambacho kimekuzidi uwezo? Usiseme tu. Kwa sababu kuna mtu anaweza kwenda kumuomba Mungu amsaidie mwaka huu apate mke wa kuoa wakati hana kazi. Huyo mama atakula nini sasa? Sasa Mungu naye anajiuliza ni kipi cha kumpa huyu mwanangu? Nimpe kwanza kazi ili watoto wale au nimpe mke washinde njaa? Unajua watu tunajua kama Mungu waga reason, eh? Wakati kumbe Mungu naye ana reason kwa sababu ni baba. Hata mimi mwanangu akija kuniomba, baba, ninaomba unipe nguo ya kuvaa. Sasa mwanangu utavalia viatu gani? Mbona naona kama vile viatu hauna? Au kuna mtu yupo kanisani hapa ni mdada anaomba Mungu ampe mchumba wa kumuoa. Alafu tukitoka kanisani anakwenda chumbani kujifungia. Sasa hao wachumba watatoka dalili. Halo. Si utoke tu pale barabarani tukuone kama una vigezo. Kwani unaogopa nini? Si unaye Bwana? Unaye Bwana. Mwambie Baba, naomba unipe mchumba mzuri. Nipe mchumba mzuri. Maana ukishaomba tu uchumba, jua kabisa shetani atakuletea mpaka na mawe. Alafu atakwambia geuza hili jiwe liwe mkate. Unajua kabisa hili haliwezi kugeuka. Unaambiwa kabisa huyu bwana anashindia baa kule, lakini unasema askofu ataligeuza hili litakuwa mkate tu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Baba usipayuke payuke. Maana yake una hoja gani? Una strong argument ipi? Una kitu gani ambacho kitamtachi kwamba hiki nikikigusa nimetengeneza mazingira ya mwanangu kuanzia kwenye familia mpaka anakoabudu, na watu watakaomuona wanaomzunguka watajua kitu alichokiomba ni kizuri. Usiombe kitu ambacho kitakupa shida. Sasa hii sala inaanza, ukisoma mwanzoni inasema Baba yetu uliye mbinguni. Hivi kwa nini imeanza na neno Baba? Kwa nini haijaanza na neno Bwana? Kwa nini haikuanza na neno Mungu? Kwa nini ikaanza na neno Baba? Ulishawahi kujiuliza? Baba yetu uliye mbinguni. Haijasema Bwana wetu uliye mbinguni, wala Yesu hakusema Mungu wetu uliye mbinguni. Amesema Baba, anzeni salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Kwa nini ameanza na neno Baba? Sisi ni watoto, Mungu ni baba yetu. Unapozungumza neno baba, maana yake unazungumza mahusiano, mahusiano kati ya mimi na Mungu wangu ni mahusiano ya baba, mahusiano ya Sheria, mahusiano ya kidamu. Haleluya, haleluya. Nisikilize tu vizuri sana. Ukinielewa hivi vipengele huku chini ukitiririka kwenye maombi, yani utakuwa unaomba kwa confidence. Unajua sisi hatuombi kwa kujiamini. Unahisi hivi huyu ni babangu kweli huyu wa mbinguni au ni huyu babangu wa mwilini? Ukiona neno baba, maana yake pale kuna rigo, mahusiano ya kisheria. Mimi na Mungu ni baba, mimi ni mtoto wake. Kwa maana anaposema neno baba, maana yake ni kwamba mimi nina urithi kwake. Kuna vitu ambavyo napaswa kurithi kwake kama mtoto wake. Mtoto wangu mimi ananiita baba, maana yake ana urithi kwangu, maana yake tuna mahusiano ya kidamu. Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini mtoto wanapima DNA za baba na wapimi DNA za mama, eh? Ngoja nikueleze vizuri uelewe. Mtoto akiwa tumboni hana damu ya mama. Halo? Yaani hiyo ni sayansi ya kawaida kabisa huko ya shuleni, madaktari walioko hapo wanajua. Mtoto anapokuwa tumboni ana damu ya baba. Ndiyo maana wanapima DNA za baba, kwa sababu damu ya mtoto ina damu ya baba. Yesu alipokuwa tumboni hakuwa contaminated na damu ya binadamu. Ndio maana tunasema damu yake inaweza ikanikomboa, kwa sababu haikuwa contaminated. Haleluya! Hiyo ni sayansi kabisa, rohoni na mwilini. Kwa hiyo wewe unapokwenda kwa Baba unasema Baba yetu uliye mbinguni, maana yake una mahusiano ya kisheria kabisa na Baba wa mbinguni. Position yako na Baba wa mbinguni inakupa uhalali wa kuomba kitu chochote kwake na akakupa. Haleluya! Ndio maana Yesu alisema Baba yetu uliye mbinguni, akusema Bwana wetu, akusema Mungu wetu, kwa maana ya uhalali ulio nao wewe kwa Mungu. Sio uhalali wa ajabu ajabu, ni uhalali kabisa wa kiutaratibu na kisheria. Yule ni baba, wewe ni mtoto. Kwa hiyo una haki ya kuomba urithi kwake, una haki ya kutamka jambo kwake, una haki ya kuchukua kitu kwake. Haleluya! Mimi mwanangu ana haki 100% kwangu, na akienda mahakamani kunishtaki kuna vitu atapata, kwa sababu ya mimi ni baba na yeye ni mtoto. Haleluya! Na anatambulika kabisa kisheria, mimi ni mtoto wa fulani, wanakuita huyu ni mtoto wako, ndio, fanya hiki. Kwa nini? Kwa sababu ana uhalali na wewe. Kwa hiyo unaposema Baba yetu uliye mbinguni, maana yake Baba amekupa nafasi duniani, position ya urithi amekupa hapa duniani. Anasema mwanangu, nenda duniani ukamiliki na kutawala. Baba amekupa, ni cha kwako, amekupa hapa duniani utawale. Una nguvu ya kutamka, una nguvu ya kusema. Position Mungu aliyokupa ndiyo anayoitizama kwenye sala hii unapotiririka kuja chini. Kama ile nafasi aliyokupa kama wewe mtoto kwake, kama utaipoteza, maana yake umepoteza ule urithi wako kwa Baba. Haleluya, haleluya. Alichopoteza Adamu ni nafasi pale bustanini. Wakati Mungu anamwambia mbona sikuoni, uko wapi? Sio kwamba alikuwa muoni, alikuwa anamuona kabisa kwamba Adamu yule amekula matunda na yuko uchi na mke wake. Anamwambia uko wapi? Sio kwamba amuoni, anamuuliza position niliyokupa sikuoni. Nimekuacha kwenye nafasi ukiwa director, mbona sikuoni? Nimekuacha huko chini duniani ukiwa unaimba, unafanya hivi, mwanangu, mbona sikuoni? Mungu anakuja, Baba anakuja. Baba akija kunitembelea mimi Lindi, baba, kwa sababu baba wa kiroho ni baba, nadhani mnafahamu hilo, hatuwezi kuzungumza tena. Baba huyu akija kunitembelea Lindi, akinikuta ninaishi sehemu lakini sio kwangu, alafu hilo shamba lina machungwa, nitamwambia baba, hapa naishi tu, Lakini mwenye sehemu yake ni huyu hapa. Kwa hiyo machungwa ya baba haturuhusiwi kura. Tukitaka kura lazima tuombe, kwa sababu similiki ile sehemu, siimiliki. Siimiliki. Lakini kama ninaimiliki, nitamwambia baba, mimi naenda kazini, ili shamba lote ni la kwangu, nitatembea baadaye unibariki. Chochote atakachokikuta kule atafanya anavyotaka. Kwa hiyo Mungu akija akakuta kwenye nafasi aliyokupa haupo, maana yake cha kwanza utapunguza baraka zako kwake, cha kwanza. Na ndio maana Yesu anasema, anaanza na hili neno kwamba Baba yetu uliye mbinguni. Alafu anafuatia neno la pili anasema jina lako litukuzwe. Ukiwa kwenye nafasi, ukiwa kwenye nafasi yako, ukiwa kwenye ndoa, maana yake uko kwenye nafasi. Ni rahisi kuiombea hiyo ndoa ikapona hata kama ina mgogoro. Kwa sababu atakaposhuka Baba mbinguni kuja kukusaidia, atakukuta huko kwenye hilo duara, lakini una mgogoro, atakusaidia. Ukitoka kwenye lile duara ukaenda kwingine, maana yake haupo kwenye nafasi. Haleluya. Haleluya. Tunachopoteza sisi ni nafasi zetu tulizo nazo. Haijalishi ni kazini, haijalishi ni kwenye biashara, haijalishi ni nyumbani kwako, bado unaishi sehemu uliopo. Nafasi ulio nayo, Mungu anaweza kuja kukubariki na kukupeleka kwenye nafasi nyingine. Nafasi ni kitu cha muhimu sana. Nafasi inabeba mamlaka, nafasi inabeba heshima, nafasi inabeba uchumi mzuri, nafasi inabeba sauti ya kuongea. Ngoja nikupe mfano. Wale ambao mnaangaliaga rais akiwa anatoka madarakani anaingia mwingine, yule anayetoka siku hiyo akija anakuja na shamra shamra na maving'ora mengi mengi mengi. Nyie fuatilieni, mtakuja muone sasa. Fuatilia hata nchi zingine, maving'ora yanakuwa mengi. Anaingia yule ambaye sasa ni mteule, hajapewa ile nafasi, anakuja tu kawaida. Kama ni walinzi wanakuwa ni wachache tu. Akifika anakaa pembeni, yule ana kiti chake, anafika anakaa. Si mnafahamu kile kiti eh? Kile kiti si mnakiona? Anafika anakaa. Baada ya huyu kuapishwa, baada ya huyu kuapishwa, unashangaa sasa wale wote walikuwa wanamlinda huyu aliyetoka madarakani wanahamia kwa huyu mteule. Haleluya. Mnanielewa vizuri? Kilichobadilika pale ni position, ni nafasi. Kwamba sikuwa na hii nafasi, sasa hii nafasi nimeipata. Ina nini huku nyuma? Ina ulinzi, ina heshima, ina mamlaka, ina nguvu, ina kila kitu ndicho huyu amepoteza, mimi nikakipata. Haleluya. Ukipoteza nafasi yako, si tu unapoteza nafasi, unapoteza vitu vingi, unapoteza heshima, unapoteza kila kitu kilichoko mle ndani. Kama ni kusaidia umepoteza, kama ni watu walikuwa wanakufuata ufanye kitu fulani umepoteza. Kwa hiyo nikupe mfano mwingine, unaweza kuwa unafanya kazi benki, wewe ni meneja. Tukija pale benki unatusaidia kwa sababu ya nafasi ya umeneja. Ile nafasi ikitoka, haijakunyang'anya elimu ulio nayo. Umeondoka na degree yako, umeondoka na masters yako, umeondoka na kila kitu chako, lakini ile position inakunyima nguvu ya kunisaidia mimi. Nikija kukuomba kama zamani, utaniambia mtumishi, siku hizi mimi sio meneja, kwa hiyo siwezi kukusaidia. Kwa hiyo ukipoteza hii neno nafasi, anachozungumza Yesu kwamba Baba yetu uliye mbinguni, anazungumzia nafasi katika ulimwengu wa roho. Nafasi yako ni ipi? Ukielewa nafasi ulio nayo, ni rahisi kusema sasa jina lako litukuzwe. Litukuzwe wapi? Yaani wewe unasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe wapi? Wakati duka tulilokupa umeshaharibu, wakati ndoa tuliyokupa haumo, litukuzwe wapi sasa? Barabarani? Halo? Halo? Tunaenda vizuri eh?
Ukishapoteza ile Baba yetu uliye mbinguni, maana yake ni nafasi. Okay, kwa hiyo mimi naweza nikaomba sasa. Mimi hapa nimeajiriwa sasa. Nimeajiriwa hapa, ni mtumishi serikalini, nimeajiriwa. Labda mimi ni mhasibu sasa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako ninaomba litukuzwe kwenye nafasi niliyo nayo ya uhasibu. Baba yangu uliye mbinguni, ninaomba jina lako litukuzwe kwenye ndoa yangu ambayo inaleta shida. Baba yangu uliye mbinguni, ninaomba jina lako litukuzwe kwenye nafasi yangu niliyo nayo kanisani. Sasa unasema Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe wapi? Wakati nafasi hauna. Wakati Mungu anapotaka kushuka sasa aje ajitukuze, anakuja kujitukuza kwenye kipi? Unamuita kwenye kipi aje ajitukuze? Akikutizama umepoteza. Na kama unakwenda kufanya mradi leo kwenye somo letu la uwekezaji, sala yako inatumika kwenye uwekezaji wako. Baba yangu, jina lako litukuzwe kwenye biashara nilizo nazo. Baba, ninaomba nikuone, ninaomba jina lako lijitukuze kwenye hii kazi niliyo nayo. Kama kuna vita, kama kuna mtu yoyote ananilahani, kama kuna mtu ananisema, jina lako Baba litukuzwe hapa. Jina lako hapa Baba naomba litukuzwe. Mimi ni mwanao, nina nafasi yako, mimi ni mtoto wako, tunashia mpaka damu, tunashia mpaka kisheria. Ninaomba jina lako litukuzwe. Haijalishi ninapigwa vita, haijalishi ninasemwa, haijalishi ninapuuzwa, haijalishi ninatukanwa, haijalishi ninadharauliwa, haijalishi kuna kitu chochote, jina lako litukuzwe hapa. Akija anakuja kweli. Anasema mwanangu, nakuja sasa. Ni nani anakutukana? Ni huyu hapa ananisumbua. Jina lake litatukuzwa. Na likitukuzwa hapo utaona balaa yake. Haleluya. Haleluya. Hata mpige makofi, mko kama wale wa Dar es Salaam. Haleluya. Wangapi wanamuelewa Roho Mtakatifu? Mwaka huu ni mwaka wa uwekezaji. Tunapowekeza lazima tujue maana ya kutembea. Hatuwezi kumfundisha mtu kuwekeza alafu hatujui namna ya tusimfundishe jinsi ya kutumia. Tulishafundisha matumizi ya Mungu yenye kinidhamu. Tulifundisha hapa hapa. Na leo sasa tunafundisha jinsi ya kuitumia sala ya Bwana ikupe unachokitaka kwenye mradi wako. Wewe nenda kaombe. Baba wa mbinguni na wewe ni baba yako kabisa na una urithi kwako. Tena omba kwa kujiamini, omba kwa confidence kabisa. Dada mmoja nilimpenda sana kule Lindi, mtumishi alikuja akasema, mtumishi wa Mungu, baada ya kunifundisha mimi siku hizi nikienda kuomba, yule mama ana ushuhuda mzuri sana. Anasema siku hiyo nimeenda kuomba, nikaweka meza hapo mbele, nikaweka mpaka na juisi, nikamwambia Baba, leo nakukaribisha na juisi. Wakati ninaomba ukae unanisikiliza wakati unakunywa juisi. Wewe hivyo viwango unavyo vya maombi kweli? Ulishafika hapo? Alafu unasema Mungu hakuoni. Hivi kati ya wewe na huyo dada Mungu atamtizama nani? Anasema mtumishi, niliweka na juisi kwenye meza, nikaweka na kiti, nikamwambia hey, baba, leo nataka nikuombe ukiwa unakula, shuka unywe juisi hapa. Sasa sijui alikunywa, mimi hata sijui. Wakati mwingine Mungu akiona maombi fulani anajisikia raha sana, anasema huyu kwa kweli anaomba kwa kujiamini, acha tu nimjibu. Lazima uwe na techniques za kumuomba Mungu. Ukiona zingine hazifai, tafuta zingine za ziada, uingie ukiwa unique. Hata ukipiga magoti anasema yes, nina mtu kweli ambaye anaomba, nina mtu jasiri, nina mtu anaamini anachokiomba. Unajua shida hili neno tunaliamini nusu nusu.